Video hii ni Forex live trading kati ya pair ya GBP USD. Hivyo nakuomba uweze kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Pia ukihitaji mawasiliano yangu ni hayo hapo kama unavyoona JtraderFx. Hii ni live, hivyo nitaingia katika simu ambapo nafanyia trading, natumia MT5 kama unavyoona hapo tayari nimeshakwisha kuweka target kulingana na strategy ambayo mimi ninaitumia. Kama unavyoona hapo, ukiangalia juu kuna mistari mistari, ina maana hiyo ni target ambayo nimeiweka, na hii ni area ambayo nina expect sitokuja kuvuka hapo kulingana na strategy yangu inavyoniambia. Kwa hiyo katika hiyo shaded area ni area ambayo mimi nina expect kucheza hapo kulingana na strategy yangu. Kama unavyoona hapa nina adjust at least mpaka hapa niwe tayari nimeshakwisha kutoka sokoni. Kama unavyoangalia hapa oda zangu tayari nimeshakwisha kuziplace. Oda zangu ni hizi hapa kama unavyoona profit hapo juu ni 0.4 inaenda 0.5. Okay, nitaweka take profit katika hii trading yangu. Nitaweka take profit, lakini stop loss sitaweka kwa sababu sitokaa sana sokoni. Okay, ukiangalia hapo ona candlestick moja inashuka down na maana ya sell. Ukiangalia hapo oda zangu hizo hapo zina blue, inamaanisha profit inaingia. Okay, nakuja hapa naweka take profit kama unavyoona hapo. Nikiangalia oda zangu tayari zina blue na profit inaingia tayari $1 hiyo, $1.4. Okay, kulingana na strategy yangu bado nitaendelea kusubiri subiri kidogo. Kama ulikwisha kuangalia introduction part, nilikwambia lazima ujue wewe unataka kuwa ni aina gani ya forex trader. Je, uwe ni short term trader au long term trader? Maana unataka uwe unakaa sana sokoni, namaanisha katika time frame ile unachagua labda ya 4 hours au let's say one day, week na kadhalika. Ila mimi nimechagua ya 5 min. Okay, ukiangalia hapo kulingana na target yangu ambayo nimeiweka, sitokaa sana sokoni, inamaanisha ninaiamini strategy yangu. Kwa ndani ya muda mfupi natakiwa tayari ndio nimeshatoka sokoni, na oda zangu nitazifunga manual. Oda zangu nitazifunga manual. Okay, ukiangalia hapo nina expect kuweza kufika katika target take profit ya 1.29125, lakini nikiangalia katika record yangu nikiona balance imeingia, naweza nikajitoa sokoni, sio kesi. Lakini hii pia ni njia ambayo itakayokusaidia kuweza kutengeneza kiasi kizuri zaidi pasipo kuweza kuriski mtaji mkubwa. Okay, kama unavyokwisha kuona hapo, nikiangalia hapo naona profit yangu imefika $3, imefika $3 na pointi. Okay, imefika $4.1 tayari kama unavyokwisha kuona hapo imefika $4.3. Hapa sasa nina close position kulingana na strategy yangu, na kama unavyokwisha kuona tayari nimeshakwisha ku make profit. Nikija katika huku history, okay, nitachagua hapo today, inamaanisha today nimeshakwisha kutengeneza $4.34 kama unavyoona hapo. Kwa leo nimetengeneza $4.34, na hii ni entry moja kama unavyokwisha kuona. Entry moja imenipatia $4.3 kama unavyokwisha kuona hapo. Entry moja imenipatia $4.3 kama ulivyoona hapo. Entry moja imenipatia $4.3, na maana target yangu ilikuwa katika hiyo area ambayo unaiona hapo juu.
Okay, karibu sana kwenye media hii, usiache kusubscribe uweze kupata update zaidi. Kwa mawasiliano zaidi utanicheck.